E bana, mambo vipi mtazamaji wa 96 Link, karibu tukuunganishe, karibu tupige story mbalimbali. Kama unavyojua tunakusikiliza kile ambacho unachotaka. Jana kwenye moja kati ya chapisho ambalo lilipandishwa Instagram likauliza unataka nani tumhoji. Kuna moja kati ya shabiki akamtag pale Hajathecredible. Leo nikaona sio kesi bana, nimtafute popote alipo The Credible tupate utondoti wake kama kaa
Kama kawa.
Fresh.
Mungu ni mwema bwana. 96 Link. Niambie mzee wangu.
Nakubali bana.
Yaman, yaman.
Wiki imekuwa ya moto sana, kila mtu kaachia shipa. A-list yetu Harmonize, Ali Kiba, Diamond wote wameachia mashipa. Diamond alianza baada tu ya kumaliza mfungo wa Ramadhani akaachia moja kati ya ngoma kali sana Happy. Alikiba pia akafata, ameshirikishwa na BN, ngoma inaitwa Final, na leo hii Harmonize ameachia ngoma yake inaitwa Wewe. Tukianzia kwa mtu mzima Alikiba bwana, kwenye ile kolabo kila mtu anasema kwamba Alikiba amemfunika BN. Ni kweli Alikiba amemfunika BN?
Kwa nini mnauliza kufunika?
Ndo watu hawana, yani cha kwanza hapo wanachokiangalia.
Kwa nini msiulizie ubora wa kazi? Anyway, Finali ni ngoma kubwa kali sana, na of course Alikiba amemfanya vibaya sana BN. Na ukijaribu kufanya research kwa King Kiba utagundua kwamba ngoma nyingi Alikiba anazoshirikishwa hajawahi kumwacha mtu salama. Ngoma yoyote Alikiba anapo, it's either amepewa kolabo kashirikishwa ama yeye kamshirikisha mtu. Bro, hiyo ngoma Alikiba hajawahi kumwacha mtu salama. Mimi nitakupa mifano, kasikilize Hatari ambayo iko na Jay Melody. Unamsikia Jay mle?
Namsikia Alikiba.
Kasikilize Unconditional Bay ambaye pia alifanya huyo Alikiba pamoja na Sauti Sol. Umsikia Alikiba alivyokuwa anaingia?
Namsikia.
Dar es Salaam, Dar es Salaam. This is Alikiba. Haiye. Ile collab yeye ndo kafanya vizuri zaidi. Kasikilize ngoma na yule jamaa wa wapi yule inaitwa Focus. La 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 la. Ameimba sijui lugha gani mle.
Sudani yule.
Eh.
Nani yule?
Sijui anaitwa nani lakini achana, lakini nenda kasikilize Collab ile uniambie King Kiba wapi amefunikwa.
Kama jana.
Sikiliza ngoma nyimbo za kwenye makundi yote ya Kings Music. Anapoingia Alikiba mauaji. Kwa hiyo ni moja hii miongoni mwa fact kubwa. Shout out kwa Alikiba, ni mtu ambaye anaposhirikishwa anafanya kazi bora sana, tofauti na akiwa yeye mwenyewe. Kwa hata mimi collab na Bien nilijua tu Bien humu atatupwa sana, na imekuwa hivyo. Wimbo ule sio wa kimataifa
Alikiba.
Wa Bien na Alikiba.
Ndiyo.
Ule wimbo hauvuki boda ya East Africa. Kama mimi muongo, tusubiri utapata matokeo. Wimbo ule hautovuka boda ya East Africa kwa maana ya kuhit. Ni wimbo wa ndani kwa sababu ile imeimbwa nini? Rumba ni kompa. Unaisikia kompa kama ni rumba hivi, ni miziki yetu sisi ya ndani hapa Malindi, sijui Mombasa, Kenya, Tanzania, at least kidogo Uganda, umeelewa sijui kwa maana na hapo Kenya. Kwa hiyo ni ngoma ambayo ina uwezo zaidi wa kupenetrate East Africa. Kwa audio mimi sina shida nayo, audio bora sana Alikiba amefanya na ni wimbo ambao East Africa wamepewa mzuri kwa ajili ya kusikilizika, lakini sio hit ya kimataifa. Kwa utofauti, okay, umeniuliza kuhusu Alikiba na Bien, majibu yangu ndio haya. Umezitaja pia ngoma zingine hapa, umetaja ngoma ya Diamond Happy, ngoma ya Harmonize Wewe.
Ndio. Ndio.
Kwenye ngoma zote hizi ambazo wewe unazitaja, ya Diamond Happy ndio imekaa kimipango zaidi, japokuwa sitaki mimi masuala ya comparison kumshindanisha. Yani Diamond yuko level zake, Alikiba ana level zake, Harmonize pia ana level zake, umeelewa? Lakini kwa sababu umetoa project pamoja, ngoma ya Diamond ni kubwa zaidi ya ngoma ya msanii yeyote zilizotoka mpaka sasa hivi. Toto Badi naye anasikia anataka kuachia ngoma, sijaisikia, lakini for time being, na nitakwambia kwa nini. Bien na Alikiba wimbo mkali, lakini huwezi kufikia achievement ambazo zitaufikia wimbo wa Happy.
Na baada ya miezi 3 rudi kunihoji, nitakachokwambia ndo kitakachotokea. Wimbo wa Wewe wa Harmonize ndo project ambayo nadhani ndo project ya mwisho kwa ubora upande wa audio. Haingii hata robo kwenye wimbo wa Bien na Alikiba, haingii hata robo kwenye wimbo wa Diamond, zaidi ya video, na nimempongeza kwenye video yake, amefanya video moja noma sana. Kwa hiyo hapa namba moja utamweka Diamond, namba mbili Bien na Alikiba, namba tatu kwa sasa ni Konde Boy. Sijajua sasa upanga atakaoinua bwana Omari Mwanga utakuwaje? Unaweza ukamtupa Harmonize kwa nafasi ya nne ama akabaki nafasi ya tatu alafu Omari akabaki nafasi ya nne. Huo ndo msimamo wa ligi kuu.
Bana, baada ya kutoa ile kazi Bien akimshirikisha Alikiba, tuliona maandiko mengi sana. Moja kati ya kitu ambacho kilicho trend ni Alikiba kumjibu shabiki yake ambaye alikuwa anamwambia atumie ma comedian, ma content creators, blog za umbea kupush kazi zake, lakini Alikiba pale akaandika never niletee Bien kwamba amekataa kuja na mbanga kama zile. Kwa game la sasa hivi pengine Alikiba yuko sahihi ama kuna sehemu
Hayupo sahihi, usimalizie. Hayupo sahihi, na hiyo ndo sababu hatu hate, tunaongea ukweli, game iko hivyo. Na hiyo ndo sababu always unamwona Diamond yupo kule kwenye kazi zake, kwenye project ambazo jamaa anatoa. Bro, kwanza ile jibu nimeshangaa sana. Alikiba unajibu vipi vile mtu? What if hao ma content creators wakasema sisi hatupush kazi zako? Si unakufa? Kwa sababu for now tukubali tu content creators, wachambuzi wa mziki ndio wameshika industry. Ndo ukweli.
Hakuna kona kona.
Yaani tusidanganyane, digital imeshika promotion zote za media zipo huko, na ndio maana hata makampuni makubwa yanaweka kweli hela huku. Kwa hiyo ukisema eti never kwa jibu la dharau unakosea. Diamond kwa nini anashinda? Nimesema Diamond anawekeza na matokeo yake umeanza kuyaona bro. Anawekeza kwenye audio, anawekeza kwenye video. Hivi mimi nikuulize tu au mtu ambaye anatutazama hapa, ukifuatilia sasa hivi huko kwenye mitandao, mainstream media, wimbo wa nani unaongoza kusumbua mpaka sasa hivi, licha ya kwamba Diamond ndo ameanza, still Diamond yuko kule juu bro. Kaangalie challenge, kaangalie engagement ambayo anaipata. Wimbo wake umechezwa kwenye mashule mengi kupitiliza. Brother, kuna shule ya Iringa wanacheza Happy, sio wanacheza na kuimba wimbo una siku 5. Sijui kuna shule gani, sijui kuna mwalimu anaimba na anawafundishia watoto wimbo wa Happy. Wimbo ukijaribu kuangalia challenge zake ni nyingi kweli kweli. Wimbo umetumika na mchezaji wa Nottingham Forest anaitwa nani sijui nani nani, mimi sio mtu sana wa michezo. Ameweka kwenye Instagram yake. Wimbo sasa hivi una penetrate duniani. Mimi juzi jana, sio juzi, jana nilikuwa na Stukiz. Nilikuwa naye hapo Pluto pale. Bro, kwa nini nakwambia nani zake zitafanya vizuri? Kwa sababu project ile ameitoa ya kimataifa, sio wimbo wa soko la ndani. Na sisi, mimi pia wito wangu kwa wasanii wa Tanzania, tusifocus na kushindana ndani. Ndani kila mtu bingwa, kila mtu mamba hapa. Twende nje, tupimane ubavu nje. Na ndio maana tunaendelea kumtaja Diamond kuwa kinara. Amejitofautisha na wasanii wengi kwa sababu anapasua msitu ambao wengine hawaingii. Ndani hapa si kwetu wote.
Ndio.
Toa project ivuke mipaka basi. Kwani tunang'ang'ania hapa?
Yeah.
Kwa hiyo nakwambia kila alichoandika Alikiba ni kosa.
Ndio.
Na ili ajue kwamba ni kosa ataona matokeo ya project hii ya Happy ambaye Diamond amekubali kuwatumia content creators, wachekeshaji, sio na vitu kama hivi. Ile ni international sound, ile ni Afrobeat, kuna Afrobeat ndani yake. Ile mashine itatoka collab moja huko,
watu watashangaa.
Itatoka remix moja bro, litaanza upya wakati ngoma zingine zote tushazisahau. Na hiyo ni moja kati ya strategies ambazo jamaa anazo.
Ngoma haitakiwi kuwa bubblegum. Baada ya miezi 3 nifuate tena nioji kuhusu hii kitu. Na unaambiwa, mimi nilikuwa naistukiza ananiambia international musician wengi sasa hivi wapo kwenye DM ya Simba. Naitaka hiyo. Sasa hivi wanatuma verse tu. Simba anasikiliza na bwana Zombie hivi ah.
Tupa huko, weka kwenye dustbin.
Swahili ah. Sijui natolea mfano Pato Ranking ah. Kwa sababu ngoma ni kubwa. Kwa hiyo msimshindanishe Diamond, yani kumshindanisha Diamond na project hizi za ndani nadhani kama sio sawa. Hatuwavunjie wengine heshima.
Ngoma za kina Alikiba hizo nini?
Yes, kwa sababu ngoma za kina Alikiba zina rotate ndani, sio nje. Diamond soko lake ametarget kimataifa na ile ngoma inaenda kimataifa. Tuipe muda.
Yeah. Hapo hapo kabla tujaenda mbali, Dokta, nataka hizi ngoma hizi zilizotoka wewe, Finally pamoja na Happy, nipe sifa zake kwamba wewe ina maadhi ya hivi kwamba inaishia hapa, Finally inaishia hapa, Happy inaishia hapa.
Mimi sio Mungu bwana.
Kama mchambuzi.
Kama mchambuzi Finali itaishia itapiga Tanzania, Kenya na kwa kiasi kidogo Uganda.
Ndio.
Ni mziki wa boundaries ya East Africa. Nimesema kwa nini? Kwa sababu aina ya mziki uliofanyika ni mziki wa ndani, sio wa kutoka nje. Ukitoka nje manake ni bahati. Sasa hatuwezi kutegemea bahati tu kwenye dunia hii, lazima uwe na strategies. Imeimbwa rumba na kompa, kompa sana sana unaisikia mle ndani, sawa?
Yeah.
Alikiba akatumia most Kiswahili pia, lugha yetu ya nyumbani. Kwa hiyo kwa ule wimbo hautofua dafu nje ya mipaka ya East Africa. Na hiyo naongea wazi kabisa, yani huo ndio ukweli. Ngoma ya Diamond ni kubwa na ina muendelezo wa zaidi ya tunavyoiona, kwa sababu ametumia international instrumentals pamoja na lugha nyepesi ya Kiingereza happy. I'm so happy, neno jepesi sana ambalo mtu hata asiyesoma ana uwezo wa kuliimba. Umeelewa?
Yeah.
Ndani na nje, na ndio maana unaona wachezaji wa timu kubwa kama Nottingham Forest wanaipost kwa sababu kwanza inaonyesha victory, ushindi, furaha. Watu wangapi wanapitia furaha kwenye maisha yao? Wengi. Kwa hiyo hata wewe sasa hivi ukishinda kitu I'm so happy, ndakuwa happy. Kwa hiyo ni neno tu la kawaida ambalo lilikuwepo, Diamond amelifanya kwa lugha ya muziki. I'm so happy. Ndio maana unaona watoto wa kike wengi wa mashuleni huko sekondari wanaimba, au clip hujaziona?
Nimeziona nyingi tu.
Imetumika Afrobeat sound mle ndani. S2kizzy mwenyewe anakiri. Afrobeat ni ya Nigeria. Afrobeat sio tu Nigeria, ni originated kutoka Nigeria, lakini Afrobeat inaenda worldwide. Ni sound ambayo iko duniani, ndio maana wakina David wanahiti Marekani, Ulaya huko na maeneo mengine. Kwa hata Diamond sasa hapo ni rahisi yeye kuvuka nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo ngoma ya Diamond tofauti yake na hizi zingine, ya Diamond itahiti ndani, imehiti ndani na itahiti nje. Ikitoka tena remix inahiti tena nje. Mark my words brother. Afu rudi hapa, isipoenda ndo uje uniambie bwana Haja, mbona haikuenda dokta? Lakini mimi nakuhakikishia hata wewe naweza nikakuwekea hela wewe. Wewe weka tofali, mimi naweka shilingi 50,000.
Na wewe
Kuhusu nini?
Wewe ya Harmonize.
Shout kwa Harmonize, ametengeneza video kubwa kwenye kiwanda cha muziki Tanzania. Ametumia ubunifu mkubwa mno. Ameingia mbugani kenda kushoot, kamtumia Lamata kama director wa baadhi ya scene. You feel me brother?
I feel you my boy.
Nampongeza kwa nini? Ametangaza utalii wa ndani. Kwa mamlaka husika pia zimwangalie Harmonize. Wasanii wengi tunatumia seti zile zile, tuna gari letu fulani, sijui Masaki gari gani lile, sijui tuna location yetu fulani, hiyo hiyo tu wakati wote. Harmonize ameleta test tofauti kabisa bro, kaleta test tofauti ya video.
Nani video bora, Kajala yuko ndani, Kajala mwigizaji, amesuta, amevaa uhalisia. Kajala anamsupport sana Harmonize. Katika video ambavyo Harmonize hatakiwi tena kukosea ni kumkosea huyu nani, mama Kajala. Alafu guess what? Stylish wa ile video ni mtoto wake wa kufikia Paula. Stylish wa ile video ya Wewe. Paula ndo amehusika pale.
Amehusika.
Eh, fuatilia, soma utaona pale. Kwa mimi nawapongeza.